Utawala wa kikoloni wa Ulaya kote barani Afrika ulidumu kwa zaidi ya miaka 70. Wakoloni walijaribu kuzifanya ardhi kuwa mali yao, sio tu kwa nguvu na unyonyaji, lakini pia kwa kuzibadilisha jina. Hebu tuchukue mlima maarufu zaidi barani Afrika, Kilimanjaro. Kilele kinaitwa Kibo katika jamii ya Wachaga. Lakini wakati mwanajiografia wa Ujerumani Hans Meyer alipowasili huko mwaka wa 1889, alikipa jina la Kaiser Wilhelm Spitze. Lakini Watanzania wanadai kulikuwa na mtu wa tatu pale, kijana wa Kichaga anayeitwa Yohani Kinyala Lauwo, ambaye alifutwa kwenye hadithi hiyo ya ushujaa. Ukoloni ni historia ya ukatili ambayo watu wengi huifuta kwenye kumbukumbu zao au hata kwenye maoni yao. Katika mji mkuu wa Tanzania, Dar es Salaam, sanamu ya jenerali mkatili wa kikoloni Hermann von Wissmann iliangushwa haraka mwaka wa 1920. Lakini masalio mengi ya wakoloni yalibakia na bado yanazusha utata miongoni mwa Waafrika. Namibia, koloni pekee lenye walowezi wa Ujerumani, bado imejaa majina ya Kijerumani, kwa mfano mji wa Luderitz. Katika nyakati za karibuni kumekuwa na mipango ya kuipa mitaa na hata miji majina mapya. Katika mwaka wa 1961, wakati uhuru ulipatikana, kilele cha Kilimanjaro cha Kaiser Wilhelm kikawa kilele cha uhuru.